Mungu, tunaliadhimisha jina lako sana. Tunasema asante. Unaweza kufanya zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tunavyowaza, kwa kadri ya nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yetu. Umeachilia nguvu zako mahali hapa, nami narudi kwako kwa shukrani, nami narudi kwako kwa shukrani. Unisamehe kama mtoto wako mahali ambapo sikuwafikisha panapotakiwa. Neema ya kuongezeka iongezeke kwao. Wainulie watu wa kuwashika mkono na kuwasogeza hatua ambayo sijaweza kuwasogeza. Wewe ni Mungu unayeongeza, wewe ni Mungu unayeinua, wewe ni Mungu unayewapenda sana watu hawa. Umenena nao kwa lugha nyepesi, nao wameelewa. Asante kwa nguvu zako ambazo hazijawahi kuwepo kwa siku ya leo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Asante kwa Roho Mtakatifu na ufunuo wake ambao umeuachilia tena kwa ajili yangu na kwa ajili yao. Ponya maisha yetu na maisha yao. Unapotembelea kwao, tembelea na maisha yangu, tembelea na maisha ya waombaji ambao wamekuwa wakifanya kazi na utumishi huu katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa kimwili, katika ile damu ya thamani, katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa uaminifu wako. Asante Yesu kwa rehema zako. Asante Baba unayetupenda. Asante Mungu wa mbingu na nchi. Pokea utukufu, maana unastahili, hakuna aliye kama wewe. Nasema asante. Aniimbie kaka hiyo. Nasikia ndani mwangu kumwambia Yesu asante.
Sema asante,
Hebu imba,
sema asante, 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 nasema
imba ukiwa umefumba macho, lakini tafakari ndani. Weka mkono mmoja kwenye kifua chako, mkono mmoja inua juu. Weka mkono mmoja kwenye kifua chako, mkono mmoja inua juu kabisa.
asante, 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 nasema, nasema, asante, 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 Bwana asante, nasema, nasema, asante, asante.
Umenitoa ni mbali sana. Asante, wema wako watosha. Asante Bwana, asante. Nasema Yesu, asante. Wewe Bwana nasema asante, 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 asante. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yes.
Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Oh, yes.
Asante Yesu. Asante Mungu wetu. Tunasema asante, ndiyo lugha iliyoko ndani yetu. Tunasema asante, ndiyo lugha iliyoko ndani yetu. Hata kama hujajibu vile tulivyotaka ujibu, tunarudisha utukufu na heshima. Tunasema asante Jehova.
Hey. Asante.
Shekeri andarabasaka yakoroboserelebosata akiririboshe ndiririmandarabasaya yekekerebose tererebosa akikirienda kakarabako andiriribise kerelemenda akokoriandiririkandarabasaya.
Holy Baba Boshika. Hallelujah. Yes, hallelujah. Yes. Oh, yes. Yes,
Heshima ni ya kwako na utukufu na adhama katika jina la Yesu, amen. Tukae. Jina la Bwana libarikiwe. Nipende kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya semina hii, imekuwa nzuri yenye ushindi na majibu ya maombi kujibiwa kwa haraka. Pige Yesu makofi ya shangwe. Asante sana kwa waombaji ambao tunawajua na tusiowajua, mlisimama nasi kutuombea. Amen. Nimshukuru sana mchungaji aliyepo na mchungaji msaidizi kwa neema hii ambayo imekuwa nzuri mbele za Baba na mbele yenu, kuona ya kwamba semina hii tulihitaji kusimama sisi katika majira kama haya. Mungu awabariki na kuwatunza. Lakini pia ninayo timu ambayo nimekuwa nikisafiri nayo mara nyingi, nao niombe wasimame wapunge mkono tu tafadhali, tafadhali. Amen, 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 amen. Lakini nina upande huu mlisimama, nina dereva, nina fundi mitambo. Amen, amen. Endelea kutuombea, endelea kututaja mbele za Mungu ali hai, ili kusudi la Mungu aliloliweka ndani yangu kwa ajili ya nchi hii na kwa ajili yako litimie. Kila faili ambalo liko ndani yangu Mungu ameliweka lipate namna ya kutoka. Amen, haleluya. Basi leo ni siku yetu ya 8. Kama mlivyotangaziwa, flash zitatoka baada ya somo hili na baada ya maombi haya. Amen. Tazipata kwa mama Makundi. Haleluya, haleluya. Kwa wale ambao hatukuanza nao pamoja, tulifanya mwendelezo wa somo la mahali nilipokuwa nimekuacha kwa habari ya kushughulikia uhalali aliyokuwa nao shetani kwenye maisha yetu na wale unaowaombea. Na huyo shetani kuonekana kwake kulikuwa kwa sura na mfano wa nyoka, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, wazi wazi na kupotea, wazi wazi na kuua mara kwa mara, akiwa na vichwa vingi, akiwa na sura nyingi nyingi za maajabu ajabu. Kama huyu nyoka tunaomuona kwenye kitabu cha Ufunuo, ana vichwa 7 na ana mapembe. Kwa hiyo anaweza akatokea ana sura za maajabu ajabu, lakini Mungu akusaidie sana. Amen. Lakini akiwa na rangi tofauti, lakini pia kuna wengine ambao ndani mwao Wamekuwa wanahisi nitakutana naye, nitamkuta mahali. Mungu akutie nguvu sana sana sana. Unapokuwa unaomba usikate tamaa, omba mpaka usikie hiyo hali inaachia ndani ya moyo wako. Ikiwa leo ni siku yetu ya 8, somo tuliloanza nalo ni kwa habari ya kutumia kiti cha enzi cha Yesu Kristo. Tumia kiti cha enzi cha Yesu Kristo ulichopewa kikusaidie kupigana vita na viti vya enzi vya joka, kwenye mabano shetani, na watenda kazi wake aliyowapa kiti chake kufanya vita na maisha yako na wale unaowaombea. Somo hili ni la muhimu sana, hasa kuna siku nilikuwa na kueleza utajuaje kuna kiti cha enzi mahali, nikakupa viashiria vingi sana. Omba sana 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 sana, alafu uwe mwangalifu ili adui asiweze kuinuka tena katika maisha yako. Tumia kiti cha enzi cha Yesu Kristo ulichopewa kikusaidie kupigana vita na viti vya enzi vya joka, kwenye mabano shetani, na watenda kazi wake aliyowapa kiti chake kufanya vita na maisha yako na wale unaowaombea. Amen. Pamoja na kwamba huyo joka anacho kiti, na Yesu na yeye alihakikisha ametupa kiti chake ili kitusaidie panapokuwepo na viti vya enzi vya adui. Yani shetani amekutafuta kwa kona nyingi akupate, hatimaye anakuja kama kiti na watu wake, na wewe nenda kama kiti na Yesu juu yake katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Ufunuo sura ile ya 13. Kuna vitu vingi nimeviacha kwa sababu ya siku ni chache. Ufunuo sura ile ya 13. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake, kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba vimetiwa jeraha la mauti, na pigo la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha. Kumbuka yule joka hayuko peke yake. Siwezi kurudia kila kitu, lakini yule joka hayuko peke yake. Yuko pamoja na watendakazi alionao. Na kiti hakifanyi kazi peke yake. Kiti kinafanya kazi na wasaidizi. Na wasaidizi wa kiti huwa na wao wana viti. Wasaidizi wa mwenyekiti na wao huwa wana viti. Ndio maana watu nasikia mwenyekiti msaidizi. Simeongea lugha nyepesi, ndio. Kwa ngazi tofauti tofauti. Nini maana ya kiti? Kiti ni nafasi ya uongozi. Manake tuna kiongozi na tuna mtu, ni lazima awe na kiti na ni lazima akae kwenye kiti. Na viti watu huwa wanapewa. Ngoja nikupe lugha nyepesi. Tunapokuwa na binti anaolewa au kijana anaoa, Familia huwa tunakaa na kujadili, maana hata sisi kwetu huwa tunakaa tunajadili. Baba anasema haya, kikao, mdogo wenu anaolewa, mahali imeshatolewa, sasa tunaandaa kamati kwa ajili ya send off kitchen party. Tupendekeze mwenyekiti. Yaani sisi nyumbani ndio tunaopendekeza. Sinaongea na watu hapa. Alafu tunaanza kujaji, tunatoa majina fulani, mwingine fulani, mwingine fulani, mwingine fulani. Alafu baadaye tunasema huyu anafaa zaidi awe mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya send off, huyu tumweke kwenye kitchen party. Alafu tumpe msaidizi huyu, katibu wake awe huyu, katibu msaidizi awe, mweka hazina awe huyu. Lakini huyu mweka hazina kwa sababu ya uaminifu wake akae kwenye kamati ya kitchen party na akae kwenye kamati ya send off kwa sababu ni mwaminifu. Ni sisi tunapendekeza, tukimaliza tunawaita. Baba anachukua heshima, anawatembelea wale watu kwa heshima. Anasema familia yangu imekuomba mbele za Mungu uwe mwenyekiti, na yeye anakubali. Tukishawaita nyumbani, tunamuita mchungaji, anabariki ule uongozi ili mambo yaende sawa. Sinaongea na watu hapa? Ili mambo yaende sawa. Kwa hiyo tunakuwa na mwenyekiti wa kamati na wasaidizi. Yaani ghafla anakuwa mwenyekiti. Muda wa hiyo shughuli ikiisha, kazi yake imefanya nini? Lakini ni lazima atusaidie kuvunja ile kamati. Alafu kuna mambo hayawezi kufanyika. Unajua kuna mambo hayawezi kufanyika. Wanasema mpaka mwenyekiti awe na taarifa. Na mtu akipanda juu yake hali itakuwa mbaya kweli kweli. Kwa nini? Nafasi aliyopewa. Nafasi aliyopewa kwa muda ule. Na hao wamepewa kazi ya kufanya miezi 42. Ni nafasi ya uongozi, ni nafasi ya utawala, ni nafasi ya kumiliki, ni nafasi ya cheo. Lakini pia akae kwenye kiti, neno lake ni amri, neno lake ni sheria, neno lake halipingwi. Neno la mwenyekiti, andika, ni amri, ni sheria, halipingwi, kwa sababu yuko ndani ya maelekezi sahihi apewayo. Yuko ndani ya miiko ya ule uongozi aliopewa. Hawezi kwenda nje ya, hawezi kwenda nje ya, ana mamlaka. Wewe unafikiri kwa nini tunamheshimu balozi? Twende kwa balozi, tumalizane hapa hapa, yasifike huko. Kwa nini? Ana nafasi, awe ameokoka hajaokoka. Ni balozi wa nyumba kumi kumi, yani nyumba yako iko chini yake. Naongea na mtu hapa. Kwa nini balozi akishindwa anatupeleka serikali ya mtaa ngazi ya juu zaidi? Kutoka serikali ya mtaa tunaelekea wapi? Mahakamani. Si kuna mahakama ya mwanzo, si kuna nini, kuna nini. Na huko kote kuna uongozi. Kila unakoingia kuna uongozi. Ila maajabu kule ndani huwa kuna wazee wa baraza. Wamo mle ndani. Unawakuta kule ndani. Kwa hiyo najaribu kukwambia namna anavyowekwa kwa muda wa kazi anaopewa. Muda wake ukiisha anaondoka. Tunasubiri majira mengine. Lakini ulimwengu wa roho, muda wake wa kazi ukiisha anakwenda kurenew. Na akiwa anarenew, anarenew kwa sadaka. Aidha ni damu ya mnyama au ni damu ya mtu miongoni mwa ile familia. Anatolewa mtu mwingine kafara, anakufa. Yaani viti vyote lazima wamwage damu ya binadamu. Tutakuja kuongea majira mengine Mungu akitupa nafasi. Amen. Nachokwambia kwamba yule joka akampa kiti chake, uwezo mwingi, nguvu zake, afanye vita na watakatifu. Akapewa na mdomo wa kunena, akapewa na kinywa cha kunena. Ana mamlaka kwenye kinywa, ana uwezo katika kinywa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jioni ya leo nataka tumalize mimi na wewe namna hii. Tusome kitabu cha, kabla hicho kitabu tujue nafasi tuliyopewa, maana kuna wengine wananisikiza kwa mara ya kwanza. Ni vizuri sana kufuatilia kule tulikotoka. Amen.
Kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 6. Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 6, tusome. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Ile Waefeso 1:20 mpaka 23 inasema juu sana, juu ya falme zao, juu ya mamlaka zao, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usurutani. Usurutani ni vyeo, vyeo kwa ngazi zake, cheo cha juu mpaka cha chini wanaitwa usultani. Na kila jina linalotajwa hakikisha uwe juu ya majina yao. Ndio maana jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Hakikisha uko juu ya lile jina. Kuna siri kubwa ndani ya jina. Iko siri kubwa sana ndani ya jina. Kuna siri kubwa sana ndani ya usultani, ambavyo ni ngazi ya vyeo vyao, wala si ulimwenguni humu tu, bali na katika ule ujao pia. Huo ni ulimwengu wa kiroho. 22. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, aliyekamilika kwa vyote katika vyote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vitu vyao, hakikisha unatamka, unavitamkia vitu vyao kushuka chini yako, viporomoshe vishuke chini yako kwa kusema. Ufalme wa giza una vitu vinavyowasaidia kufanya kazi. Kiti kina vitu kinachosaidiana nacho kutenda kazi, kufanya kazi yake. Kuna vitu, kuna vitu, kuna vitu, na huo ni ulimwengu wa roho. Amen. Jua ya kwamba hiyo nafasi umepewa. Kama kiti maana yake ni kutawala. Tukiketi na Yesu tunatawala, tunamiliki, tunaongoza. Sema amen. Katika ulimwengu wa roho wa kila eneo ambalo viti vya enzi vimejengwa, viti vya enzi vimewekwa ili kufanya vita na maisha yako. Kwa nini vitu vyao uviweke chini? Kuna ulimwengu wa roho wa ajabu sana ambao ulitakiwa Mungu awe amesha kusaidia sana wakati unasoma neno lake la uzima. Ngoja nikupe mfano. Nikupe mfano uko kwenye kitabu cha Kutoka. Mwambie jirani yako, leo sina haraka. Wewe vumilia tu tumalize. Amen. Kutoka sura ile ya 7 mstari ule wa 8 mpaka wa 13. Kutoka sura ile ya 7. Vitu vyote vinavyowasaidia kwenye uganga, vitu vyote vinavyowasaidia kwenye uchawi, vitu vyote vinavyowasaidia kwenye mamlaka na uwezo waliopewa, tamka hivyo vitu, viweke chini yako, hata usipovisema kwa kuvitaja, maadamu tu tunavitamkia viko chini yetu, uweza wake umeisha nguvu zake. Amina. Kutoka sura ile ya 7 mstari wa 8 tusome. Bwana akanena na Musa na Haruni akamwambia, hebu rudi tena. Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, oho, twende. Farao atakaponena nanyi na kuwaambia, jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao, iwe nyoka. Aha. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye Kawaita wenye akili. Hebu rudia tena. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao, kwa uchawi wao, kwa ushirikina wao. Waganga wote wa Misri akawaita. Mstari unaofuata, wakabwaga chini kila mtu fimbo. Sasa sikiliza, haikuambiwa ameleta wangapi. Kama walikuwa 600 tulikuwa na fimbo 600. Najaribu kuongea kama kwa mfano. Tuko sawa eh? Maana alikusanya, leta waganga wote wa Misri, leta wachawi wote wa Misri na wenye akili. Wakafanya kwa uganga wao, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawanyoka, lakini fimbo ya Haruni ikameza fimbo zao. Hivyo najua shetani ni mjanja sana. Anaweza akaonekana kama nyoka, kumbe kabadilikia hapo hapo tu kwenye sufuria. Fimbo iligeuka. Anaweza kwa uganga, anaweza kwa uganga. Biblia inaniambia waliweza kwa uganga wao, waliweza kwa uchawi wao. Hivi mwae kujiuliza, shetani amekutafuta, amekushambulia, haiwezekani. Unajua anachoamua? Anakukusanyia wachawi wote na waganga wote wa Nyarugusu, anasema mkamshughulikia yule mpiga keyboard. Yanakuja majoka kwa wingi. Huyu tu tumuinulie waganga wote wasengerema. Wewe unafikiri utaombaje? Ndio maana kwa nini msukumo wa kupambana hapa ni mkubwa. Ulimwengu wa roho tunaouendea una mambo mengi, alafu hatujui tunapambana na wengi kiasi gani, ambao wote wanakushambulia wewe tu. Wewe tu ndio unaoshambuliwa nao. Lazima kuomba sana. Halo. Kitabu kile cha Danieli sura ile ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 10. Nacho kuacha nacho leo, kwenye kiti cha enzi tulichopewa kuna moto. Lazima tutumie huo moto kutembea nayo katika ulimwengu wa roho. Kazi ya moto ni kuteketeza. Amen. Danieli sura ile ya 7 mstari ule wa 8, no, mstari wa 9 na wa 10. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa na miali ya moto. Miali ya moto, miali ya moto ni mishale inayotoka kwenye ule moto. Miali ya moto, andika hivyo hivyo. Tumia miali ya moto inayotoka kwenye kiti cha enzi kumshambulia aliyeketishwa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Na gurudumu zake moto uwakao. Kwenye matairi ya kile kiti kuna moto unaowaka. Ongea hivyo hivyo, moto uwakao. Unapoomba tumia hiyo lugha, moto uwakao. Amen. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, ulitoka kwenye kile kiti. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Nakwambia maombi haya itafika mahali heshima itarudi. Kila goti lipigwe, kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Kwa nini anaitwa mzee wa siku? Atashughulika na kila muda na kila siku walizopewa za kufanya kazi. Wakiinuka wanamkuta yupo. Sema amen. Hey, nakwambia kuna mahali tuliwapelekea waganga kwenye nyumba zao kiti cha enzi cha mzee wa siku, tukakiweka juu yao, tukakiweka kila mahali, tukakiweka malangoni. Mimi nakwambia baada ya watu kuja kutoa shuhuda, yule mganga alipasuka vipande vipande. Kina miali ya moto. Alishangaa tu mishale yenye moto inaingia kila mahali, kila mahali, kila mahali. Amen. Amen. Na kukimbia hawezi kwa sababu tulikiweka juu yake akiwa amekaa. Halo. Umgeukie jirani yako umwambie omba kwa kujiongeza wewe. Amen. Biblia inasema Kuna mto wa moto, ni mkubwa, ni mto mkubwa, lakini ni wa moto, unatoka kwenye kile kiti. Tumia huo mto, tumia huo mto kuomba. Unatoka kwenye kile kiti na unasema hivyo hivyo, natumia miali ya moto, natumia moto uwakao, natumia mto kama wa moto kutoka kwenye kiti cha enzi, naanza kuusambaza kila mahali, na uweka kila mahali, nateketeza ndani yao na nje yao na kila kitu walicho nacho katika jina la Yesu. Ameni waombaji. Haleluya. Tena kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura ile ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 9. Mambo ya Walawi sura ile ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 9. Kisha ataleta sadaka yake ya haki, ya hatia kwa Bwana, ni kondoo mume na katika kundi lake mkamilifu, sawasawa na hesabu utakayowaandikia kuwa sadaka ya hatia, na kumpa kuhani. Na huyo kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake mbele za Bwana, naye atasamehewa katika jambo lolote alifanyalo, hata akapata kuwa mwenye hatia kwalo. Bwana akanena na Musa na kumwambia, tuanzie hapo. Bwana, tusome. Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, mwagize Haruni na mwanawe uambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Natafuta hiyo lugha. Moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Jamani, mbinguni kuna madhabahu ya Yesu. Kwenye ile madhabahu kuna moto. Ita moto utokao kwenye madhabahu ya kiti cha enzi cha mwana kondoo uwake juu yao na usizimike mchana na usiku. Sema amina, amina. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 36 mpaka 38. Nimefupisha kidogo, hii sio habari ngeni kwa kila mtu. Ni wakati Eliya akiwa anapambana na madhabahu za Baali. Wafalme wa Kwanza 18 36 mpaka 38. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo hayo yote kwa neno lako. 37. Unisikie Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue wewe Bwana ndiye Mungu, ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo tuanzie hapo, ndipo moto wa Bwana ukashuka. Rudia tena, ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Ulishuka moto wa Bwana. Natafuta hiyo lugha, moto wa Bwana ukashuka. Hiyo ni lugha ya muombaji na kuongezea neno la kusemea. Amen, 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 haleluya. Kwa tumeona ya kwamba kwenye kiti kuna moto, kuna moto. Kiti ambacho tumeketishwa na Kristo kuna moto. Ngoja nirudie tena, Ufunuo sura ya 4. Kuna moto kwenye hicho kiti. Ufunuo sura ya 4 naanzia mstari wa kwanza. Baada ya hayo naliona, natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Na mara nalikuwako katika roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aketie alionekana mithili ya jiwe la yasipi na akiki, Na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo na taa za moto, sema amen, zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi. Ndizo roho saba za Mungu. Kiti tulichoketishwa, yani Yesu alipoketi kwenye kile kiti, hivi vyote vimetajwa kukizunguka kile kiti, na sisi tumeketishwa naye, na sisi tuko kama vile vile Yesu alivyo. Biblia inasema jinsi alivyo Yesu ndivyo na sisi tulivyo. Sema ndivyo nilivyo. Yaani lazima ujue kwamba una hiyo mamlaka, ujue una huo uwezo, ujue kabisa Mungu ametupa nafasi na heshima ya kushiriki kwenye maamuzi ya juu sana katika ulimwengu wa roho, kuongea kama wafalme, naongea kama mtawala, naongea kama mmiliki, naongea kama mtu mwenye cheo cha juu sana katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Yesu niliye naye anaitwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Haleluya. Haleluya. Tena nikupe mistari miwili alafu niingie kwenye maombi. Kabla hajaitwa shetani alikuwa anaitwa Lucifer. Alikuwa anaitwa Lucifer. Ezekiel sura ya 28. Ezekiel 28 mstari wa 11 mpaka wa 19. Kuna mambo mengi sana ya kufanyia kazi. Omba kwa kusoma sana huu mstari. Ezekiel 28 mstari wa 11 mpaka wa 19, tusome wote. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi na zabalajadi na shohamu na yasipi na yakuti samawi na zumaridi na bahalamani na dhahabu. Kazi ya matali yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Maana yake aliumbwa nazo. Ndio maana unaona kwa nini kokote palipo na madini, dhahabu, shetani anapapenda sana. Aliumbiwa, na wakati anafukuzwa mbinguni hakunyang'anywa. Mimi naombea watu wa madini, anamwambia mwalimu, sioni chochote. Umeokoka wenzako wanakuambia mpaka uchinje mbuzi, toa hata mzaliwa wako wa kwanza, huwezi kuyaona haya. Ulikuwa no, nimeshamaliza. Mstari wa 14. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Uovu ulionekana ndani yake. Aha, 17. Mstari wa 17. 16. Kwa wingi wa uchuuzi wako walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu. Sema, nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najis, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako.
Nimekutupa chini. Rudia tena, nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, kwa uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako. Rudia tena, nimetokeza moto. Weka pause. Ni lazima tuutumie ule moto wa Bwana uingie ndani yao. Ingiza moto kule ndani, kila mahali, ndani ya kichwa, ndani ya ubongo. Umeshanielewa eh? Tutawaingizia ndani yao. Nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu, sema amen, juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao, wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustaajabia. Umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwapo tena milele. Yaani moto tunaouachilia leo hautabakiza chochote. Lazima ndani yao wawe majivu, viti vyao viwe majivu, popote kilipowekwa ni majivu. Sema napokea ushindi. Isaya 14. Soma sana neno la Mungu. Isaya 14, soma sana. Yaani mimi nasoma sana. Alafu nikianza kusoma nasikia vizuri, yani siwezi namna ya kukuelezea. Nasikia vizuri kusoma neno la Mungu. Tena nasikia raha, kuna wakati nacheka mwenyewe. Alafu kuna wakati nafiatua silaha moja ya vita rohoni, sawa sawa na nilichosoma natembea nacho kwanza. Hey, neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu. Isaya 14 mstari, nianze na mstari wa 13. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako sina haraka. Tuanze kusoma. Nawe ulisema moyoni mwako, Lucifer huyo, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa, rudia tena, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana, wakisema, je, si huyu aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme, inatosha. Alikuwa anasema nita. Ndio maana shetani anapenda sana kuweka viti vyake juu ya watu. Wewe ulikuwa hujui, lazima upande juu yake ukishusha hicho kiti. Haleluya, haleluya. Alianguka, aliangushwa kwa nguvu, alitelemshwa kwa nguvu. Biblia inasema Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Alipomwona anazungumza hivi, wakasema haitakai iwezekane, uwe juu yetu, uwe juu ya Mungu, kiti chako kiende juu ya Mungu, kiti chako kiende juu yetu, haiwezekani. Wale malaika wakajikata pale katikati, yakatokea makundi mawili ya malaika wa Bwana. Wengine wakakaa upande wa shetani wakasema ndio, wengine wakakaa upande wa Mikaeli. Mikaeli akasema hapana. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, kama nilikuwepo Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa. Nyanyua panga, wakanyanyua panga, titi titi titi, zikatembea. Biblia inasema yule joka alitupwa, alibebwa. Jamani, lugha ya kutupwa, alibebwa na kiti chake na malaika zake na mkia wake wa kokota, theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi, akatupwa katika nchi. Ndio maana huku duniani tuliko huku hali yetu imekuwa ngumu kweli. Ndio maana ilibidi Yesu akubali kufa kifo cha aina ile, akubali kuzikwa, kwa sababu kwa kufufuka kwake ndiye ametuletea kiti chenye mamlaka. Kwa sababu jamaa lina kiti tayari lilikuwa nacho, ili tuweze kupambana.
ili tuweze kupigana vita hii. Haleluya, haleluya waombaji. Haleluya. Tusimame. Mahitaji, kabla ya kusimama kaa. Wangapi wana mahitaji mikononi mwao? Kama hukuandika nakupa dakika 5. Waombaji wangu wasogee kwenye box la maombi. Yaliyopo mapya na ya zamani. Hata yale ya zamani tusiwe tunayaondoa tafadhali. Yaendelee tu kuwepo. Kwa sababu kila mtumishi akija ana ufunuo wake. Amen. Ili watu wetu waweze kuwekwa huru. Amina. Amina. Haleluya. Yule kijana wangu aniimbie tena, unaweza kufanya. Karibu praise. Kwanza sijui alikuwa wapi tangu tunaanza semina. Nikishuka hapa ujieleze. Si mnaona anaimba vizuri, si ndio? Anatumia na nyimbo za Kizungu. Alikuwa wapi? Sasa tunaenda kuomba. Kwa sababu sina haraka, yani leo usiwe na haraka, ila nitamaliza mapema. Tutaanzia kwenye ukoo, tutapita kwenye mitaa, yani engo kwa engo, kipande kimoja baada ya kingine. Tukishambulia wote kwa pamoja, tutaona vita inaachia. Haleluya. Tutafika mahali lazima watamsujudia Mungu aliye hai. Wataacha kulisujudia hilo lijoka, na hivyo viti wataviachia kwa damu ya Yesu. Karibu.
Zaidi ya tuomba,
Mahitaji tafadhali, nyanyua mkono wako juu.
zaidi ya tuwazavyo, unaweza kufanya, unaweza Yesu zaidi, zaidi, oh, unaweza, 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 sema zaidi, zaidi,
Waombaji, tukusanyieni mahitaji hayo. Inua mahitaji yako tafadhali.
unaweza, unaweza, yaliyo Bwana, Bwana unaweza, unaweza Bwana, yaliyo Bwana unaweza, Yesu unaweza, haleluya Bwana, yaliyo unaweza, sema unaweza
Unaweza kufanya.
Bwana,
Simama, simama tafadhali.
unaweza,
Simama tuokoe muda. Simama, simama, simama.
yaliyo
Yoma
Bwana unaweza,
unaweza.
unaweza
Unaweza
Bwana, hakuna kama Bwana.
kufanya. Unaweza
Yaliyo Unaweza.
Toa sauti yako.
Hebu mwambie Bwana unaweza.
Ongeza sauti ya kuitikia.
Bwana yuko mahali hapa. Yaliyo Bwana unaweza. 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 Bwana Yesu, hakuna kama wewe. Mwambie Bwana,
Subiri kidogo. Wangapi hawakupata bahasha za sadaka? Mikono tafadhali. Na mkono huku na mikono hapa mbele. Uliacha enzi yako.
Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili utukufu, utukufu na heshima, vyote vyote ni vyako wewe. Wastahili Bwana, wastahili. Hebu imba kutoka moyoni, wastahili Bwana, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili. Sema utukufu, utukufu na heshima, vyote ni vyako wewe. Wastahili, wastahili Bwana, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka ya mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili. Utukufu, utukufu na heshima, yote ni vyako wewe. Wastahili, wastahili, wastahili. Yes, uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka, ukashuka kutukomboa. Wastahili Bwana, wastahili, wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili. Wastahili Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Wastahili, wastahili Bwana, wastahili.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Baba wa huruma, Baba wa rehema, naomba unisamehe, naomba unirehemu kila dhambi niliyoitenda kwa kuzaliwa kwenye malango ya familia, kwa baba na mama, kwa habari ya uhalali alionao shetani na watu wake aliyowapa viti vya enzi kushughulika na maisha yangu, kufanya vita na maisha yangu na familia yangu na ukoo wangu. Ninatubu leo juu ya kila dhambi iliyotendeka, juu ya kila uovu uliofanyika kwenye malango ya familia ya baba na mama kwa kuzaliwa, kuanzia kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, mpaka leo hii. E Baba, kwa habari ya ibada za miungu, za uganga, za uchawi, za ushirikina walizomsujudia huyo joka na viti vya enzi vya babu, vya bibi, turehemu e Bwana, tusamehe Bwana. Tulienda kwa waganga wa kienyeji tukasujudia viti vya enzi vya huyo joka alivyowapa waganga. Turehemu e Bwana, tusamehe Bwana, ili mimi niachiliwe, familia iachiliwe, watoto waachiliwe, wazazi waachiliwe, ndugu zangu waachiliwe, ardhi ya ukoo iachiliwe, ardhi yangu iachiliwe, mbingu za ukoo ziachiliwe, mbingu zangu ziachiliwe katika ulimwengu wa roho, katikati ya ghadhabu. Bwana, kumbuka rehema. Damu yako inatakasa, damu yako inasafisha, damu yako inaosha. Nioshe kwa damu yako, nisafishe kwa damu yako, nitakase kwa damu yako, nisamehe kwa damu yako. Mimi na watoto wangu, mimi na nyumba yangu, mimi na ukoo wangu, mimi na kabila langu, mimi na taifa langu, mimi na ardhi yangu, kwa habari ya matambiko, kwa habari ya maagano, kwa habari ya sadaka nilizotoa, walizotoa za sadaka za ng'ombe, damu ya mbuzi, damu ya kuku, sadaka za fedha, sadaka za mtama, sadaka za nafaka, sadaka za damu za watu zilizotolewa, zilizomwagwa kwenye ardhi ya familia, mahali ninapoishi.
Sadaka damu za watu zilizotolewa zilizomwagwa ya familia mahali napoishi.
Samehe Bwana Yesu, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana kwa damu yako ya thamani.
Samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana kwa damu yako thamani.
Na kuanzia sasa na kushukuru Yesu, umenisamehe, umenisamehe, umewasamehe.
Na kuanzia sasa nakushukuru Yesu, umenisamehe, umenisamehe, umewasamehe, na toba hii imeondoa uhalali kiti cha enzi cha adui ya vita.
Na toba hii imeondoa uhalali wa kila kiti cha enzi cha adui kufanya vita na maisha yangu na familia yangu. Nami natamka tena, nimeketishwa pamoja na Yesu juu sana katika ulimwengu wa roho. Natamka ya kwamba niko juu ya kila mamlaka za giza, niko juu ya kila mamlaka za shetani, niko juu ya falme zote za majoka, waganga, wachawi, washirikina, mapepo, majini, nguvu za giza, maadui zangu wote, watesi wangu wote, wanaonitaabisha, walio ndani, walio nje, ninaowajua, nisiowajua, kwenye malango ya familia ya baba yangu, kwa mama yangu, ninapoishi, kazini kwangu, niko juu yao, niko juu ya vitu vyao, niko juu ya majoka yote, wana wa majoka, watoto wa majoka, kizazi cha joka, uzao wa joka, joka arukae, joka mwenye sumu, joka mwepesi, joka mwenye kuzongazonga, niliyemuona kwenye ndoto, aliyeingia nilipomuona, mahali alipojificha, mahali alipokaa, kwenye makao yake, niko juu yako sasa katika jina la Yesu. Nami natumia moto utokao kwenye hicho kiti cha enzi cha Yesu Kristo, cha mzee wa siku, na ubeba huo moto, natembea nao kwenye malango ya familia, kwa Nilichokikalia nimeketishwa naye, naachilia moto, nashusha moto, nasambaza moto kwenye ardhi ya familia walikoweka hivyo viti, wanapokutania. Haya, sambaza, sambaza moto, sambaza moto kila mahali. Usihame kwenye ukoo wa baba, tembea kwenye ukoo wa mama, anzia kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, mpaka leo hii kwenye maisha yetu haya, ule moto utokao kwenye kiti cha enzi, huo moto ni mwingi kiasi cha kwamba umefananishwa na mto. Tunamwaga moto, tunamwaga moto, tunasambaza moto kwenye anga lote la ukoo, tunasambaza moto utokao kwenye kiti cha enzi na ile miali ya moto inayotoka kwenye kiti na moto uwakao kwenye gurudumu zake, tunasambaza, tunamwaga, tunatawanya huo moto walipokaa na viti vyao vya huyo joka aliye mchawi, aliye mganga, aliye mshirikina, na makao yake na kiti chake na utawala wake na umiliki wake na majoka yake na matunguli yake, vazi jekundu alilonalo, vazi jeusi alilonalo, vazi jeupe alilonalo, tunamimina moto, tunasambaza moto, tunashusha moto kwenye nyumba zote za waganga, wachawi, washirikina, vijiji tunavyotoka, makabila tunayotoka, maeneo tunayotoka, katika ulimwengu wa roho. Shusha moto. Tamka neno la kushusha moto. Tamka neno la kushusha moto. Tamka neno la kusambaza moto. Tamka moto, tamka moto, tamka moto, sambaa. Tamka moto kuenea. Tamka moto, tamka mto wa moto. Huo mto wa moto unamwagika, unamwagika kwenye mbingu, unamwagika kwenye ardhi, nyumbani kwa babu, kwenye makaburi, miti ya ukoo, makaburi na miti ya ukoo na ardhi ya ukoo. Sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto. Huo ni moto wa ajabu, huo ni moto utokao kwenye kiti cha enzi cha Yesu nilichoketishwa naye, cha mzee wa siku, juu yao. Huo moto, huo moto unasambaa, huo moto umeshuka, huo moto umeshuka, huo moto umeshuka juu ya kila madhabahu za waganga, za wachawi, washirikina, wapiga ramli, wasoma nyota, waliopewa kiti cha enzi na huyo joka kwenye malango ya familia, wamevikalia, wanaachilia vita kwenye huo ukoo, mauti kila leo, mateso kila leo, vita kila leo, katika ulimwengu wa roho. Sambaza moto, eneza moto, mwaga moto, waambie moto wa Bwana uenee. Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao. Moto unasambaa, ndio mto mkubwa wa moto unasambaa. Omba kwa imani. Imani ilikuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Anga liwe moto, ardhi iwe moto, walipokaa pawe moto, hayo majoka yawe moto, waganga wawe moto, washirikina wawe moto. Tamka kuwe moto, tamka wawe moto, tamka wawe moto, tamka wawe moto, madhabahu zao ziwe moto, vitu vyao viwe moto, viti vyao viwe moto, miili yao iwe moto, ndani yao kuwe na moto. Omba, omba, omba wewe. Hatujahama kwenye ukoo. Usiweke mambo mawili mawili. Ng'ang'ana na ukoo wa baba, ng'ang'ana na ukoo wa mama, ng'ang'ana kule ulikoolewa, ng'ang'ana kule ulikooa. Tayari huo moto, tayari moto umeshuka. Ile eneo lote ni moto wa Bwana, moto unaotoka kwenye kiti cha enzi na miali yake ya moto, na huo moto ni mwingi kiasi cha kwamba wameufananisha na mto mkubwa. Tayari, tayari kwenye madhabahu zao, kwenye viti vyao, kwenye nyumba zao, mahali wanapokaa, kwenye miliki zao, tawala zao, katika ulimwengu wa kiroho, kwa damu ya mwana-kondoo. Sema kwa mamlaka ya kiti cha enzi cha Yesu niliyopewa, nimeketishwa naye, natamka kama mfalme, kuanzia sasa huo moto utokao kwenye kiti cha enzi uingie ndani yao na kuwateketeza, na kuwateketeza, na kuwateketeza, na kuwateketeza, wawe majivu. Ndivyo neno linavyosema. Endelea, endelea, endelea.
Jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, washa huo moto, waambie huo moto unaotoka kwenye kiti cha enzi cha Yesu mwenyewe, peleka huo moto ndani yao, ndani yao, ndani yao, ndani yao, ndani yao, ndani yao.
Ndani yao, ndani yao.
Washa huo moto, peleka huo moto, peleka huo moto ndani yao, ndani ya vitu vyao, ndani ya miili yao, ndani ya kazi zao, ndani ya maisha yao, ndani ya kila kitu. Peleka moto, moto, moto unaotoka kwenye kiti cha enzi cha Yesu mwenyewe, cha Yesu mwenyewe. Achilia huo moto, achilia huo moto uingie ndani yao, ndani ya mifupa yao, ndani ya meno yao, ndani ya miguu yao, ndani ya mifupa yao, ndani ya matumbo, ndani ya viuno, ndani ya mili yao. Peleka moto, washa huo moto, moto wa Bwana utokao kwenye kiti cha enzi cha Yesu mwenyewe. Tumeketi pamoja naye, tunatembea na huyo gurudumu yanatembea pande zote, yanaachilia miali ya moto, miali ya moto, miali ya moto, miali ya moto, miali ya moto ndani yao, ndani yao, ndani yao, ndani yao, ndani yao, ndani yao, ndani ya majoka, ndani ya wachawi, ndani ya waganga, ndani ya washirikina, wataabishaji, walogaji, wanaotutesa, wanaotuloga usiku na mchana, wanakunenea mabaya. Peleka hiyo miali ya moto inayochomoka kutoka kwenye kiti cha enzi cha Yesu mwenyewe, inachomoka hiyo miali ya moto, inawaangamiza ndani yao, wanaangamia, wanateketea, wanaungua hao hao. Huo moto unatembea, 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 unatembea popote walipo, unaingia ndani, unawala, unawatafuna. Huo moto, huo moto, huo moto, miali ya moto inasambaa, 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 inasambaa. Jioni ya leo inawadaka wachawi wote, inaingia ndani, inawateketeza, inawamaliza, inawachoma, wanaangamia, wanaungua, wanateketea. Peleka moto, moto, moto ndani ya mganga anayetuloka, ndani ya mchawi anayetuloka, ndani ya yule bibi wa jirani, ndugu zetu walio wa karibu, walio wa mbali. Moto wa Bwana na miali yake iende sasa ndani yao, ikawatafune, itafune mifupa yao, itafune meno yao, itafune viuno vyao, itafune matumbo yao, itafune migongo yao. Moto na miali ya moto ichome migongo yao, choma choma hiyo miali inakwenda kama mishale, inawatandika, inawaunguza, inawateketeza. Miali ya moto itokayo kwenye kiti cha enzi cha Yesu Kristo tulichokaa naye, miali inachomoka, inaenda kwa mganga, inamchoma, inamwangamiza, inamteketeza. Hiyo miali aliyoko ndani ya ukoo, nje ya ukoo, kwa damu ya mwana-kondoo, popote alipo, miali inakwenda, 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 inakwenda. Ambie kiti cha enzi, chomoa hiyo miali, peleka kwa mganga, choma, angamiza, teketeza kabisa na kazi zake, uganga wake, ushirikina wake, matambiko yake, viapo vyake na kila ubaya walioachilia juu yetu na familia zetu. Miali ya moto, miali ya moto, miali ya moto inapita kwenye ardhi, kwenye hali ya hewa, kwenye mbingu, popote unapojificha, miali inakwenda, inawachoma, inawatandika, inawaunguza, inawateketeza. Moto unawala, moto unawala, moto unawala, moto unawala, moto unawala, moto unawala, moto unawala. Hautawasaza, hautawasaza, hakuna atakayesalia, hakuna kiumbo kitakachosalia, maana miali ya moto inapita, inawachoma na kuangamiza na kuwateketeza. Huo moto hautasaza, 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 hautasaza. Utapita kwenye ukoo, unakagua alipo wapi, kwenye familia, kwenye mtaa, kwenye kijiji, wilayani, kwa damu ya mwana-kondoo unapita, unaangamiza, unateketeza, unawala wote, wa kwanza wao mpaka wa mwisho wao, kwa damu ya mwana-kondoo viti vyao vinaangamia, vinateketea kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Hiyo miali inapita kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba.
Chorobo shaka kando robo shaka
Omba kwa kumaanisha, pambana tena, pambana tena.
Huo moto unawaka, huo moto unawaka, hautazimika.
Roboshaka rabosereka.
Wanakuwa majivu, wanakuwa majivu. Waambie huo moto unawageuza, unakuwa majivu. Huo moto unawateketeza. Wachawi wanakuwa majivu, viti vyao vinakuwa majivu. Majoka, wana wa majoka, kizazi cha huyo joka, majoka yaliyotokea kwenye ndoto, majoka yanayopotea, majoka yaliyowauma, majoka na viti vyao, majoka na uganga wao, majoka na uchawi wao. Huo moto umeingia ndani yao. Shetani aliwekewa moto ndani yake ukamteketeza, akawa majivu. Mwambie leo, wewe mganga na kiti chako na joka lako na vibuyu vyako na matunguli yako, unakuwa majivu, na madhabahu yako unageuka. Huo moto unakufanya leo unakuwa majivu kabisa. Vijiji tunavyotoka, oh, viti vya enzi vilivyoko kwenye makabila tunayotoka, huo moto wa Bwana umeshuka, utawaka, hautazimika kwenye viti vyote vya enzi vya Wasukuma, vya Kichifu, vya Kitemi, makabila tunayotoka, Wasukuma wa Geita, Wasukuma wa Sengerema, Wasukuma wa Kahama, Wasukuma wa Nyarugusu, Wasukuma wa Kwimba, Wasukuma wa Shinyanga, Wasukuma wa Bariadi, Wasukuma wa Ngudu, Wasukuma wa Sangavarogesha, Wasukuma wa Rioma, Wasukuma, Wachaga wa Moshi, Wachaga wa Uru, Wachaga wa Same. Endelea kuomba, endelea kuomba. Wa Kibosho, wa Machame, wa Digo, wa Masai, wa Bena, viti vya enzi vya huyo joka aliyowapa wavikalie, wameachilia vita kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama. Kila mtu ana vita, kila mtu ana mateso. Leo hii moto wa Bwana umeshuka utokao kwenye kiti chake cha enzi, unawateketeza na kuwa majivu na viti vyenu na maagano yenu na mavazi yenu na hizo pete na hiyo mikuki na hilo sanduku na hivyo vibuyu na hilo koti na hivyo viatu na huo mkufu na huo mshanga na huo mshale katika ulimwengu wa kiroho. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Moto unateketeza, moto unakula, hautasaza chochote. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukalamba ile madhabahu na yale mavumbi yalikuwapo kwenye lile eneo. Huo moto wa Bwana umeshuka, unalamba wachawi, unalamba majoka, unalamba maagano, unalamba maneno yao, unalamba ibada zao, unalamba matamshi yao, unalamba majoka, wana wa majoka, watoto wa majoka kwenye familia, kwenye familia, viti vya enzi wanaotoka kwenye makabila ya Wahehe, Wapare, Wasandawe, Wamasai, Wadigo, Wabena, Wairaki, Wamburu, Wasafa, Wandendeleko, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, wa viti vyote vya enzi vya kichifu, kwa Wanyakyusa wanaotoka Mbeya, wanaotoka Kigoma, wanaotokea Iringa, wanaotoka Moshi, wanaotoka Same, wanaotoka Kilimanjaro, wanaotoka Kibosho, moto wa Bwana umeshuka. Uambie lamba kila kitu, lamba kila kitu kiwe majivu, lamba kila kitu kiwe majivu leo leo, sasa hivi, kwa mamlaka ya kitu tulichopewa tunausemesha huo moto, lamba kila kitu.
Kwa jina la Yesu, waambie huo moto, waambie huo moto, lamba kila kitu, lamba kila kitu, lamba kila kitu. Ipo moto wa Bwana ukashuka ukalamba hiyo madhabahu na majivu yote. Waambie huo moto, lamba kila kitu kilichoachiliwa juu yangu, madhabahu iliyojengwa na maneno yao na matamko yao na maagano yao na mauti zao na mateso yao na vifungo vyao na ubaya wa kila aina walioachilia juu yako, juu ya familia, juu ya ndoa. Ambia moto wa Bwana, hicho kiti cha enzi cha huyo shetani na majoka yake, moto wa Bwana ulambe madhabahu zao na majoka yao, ulambe madhabahu zao na uganga wao, ulambe madhabahu zao na uchawi wao, ulambe madhabahu zao na ushirikina wao, ulambe madhabahu zao na sadaka zao, ulambe madhabahu zao na matamko yao, ulambe madhabahu zao na maagano yao, ulambe madhabahu zao na viapo vyao. Waambie moto wa Bwana, shuka kwenye ukoo, shuka kwenye kabila, shuka kwa baba, shuka kwa mama, shuka, shuka, lamba, ramba, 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 ramba hizo madhabahu na matamko aliyotutamkia, maagano.
Shuka kwenye kabila kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sasa tunahamia kwenye mitaa tunayotoka. Amen. Anga lote tutalimwagia moto. Anga lote la Shinyanga na viungani mwake mote tutamwaga moto, na hilo anga litabeba moto, na hilo anga litageuka kuwa moto wa Yesu. Haleluya. Sema nasema, nazungumza kwa mamlaka ya kiti cha enzi cha Yesu Kristo, cha Mungu Baba, cha mzee wa siku nilichopewa. Natamka tena, hicho kiti kina moto, kina miali ya moto, nami ninapanda juu yao. Wachawi na viti vyao, waganga na viti vyao, washirikina na viti vyao, maadui na viti vyao, walogaji na viti vyao, katika ulimwengu wa roho ninapanda juu yao katika anga lote la Shinyanga, na mimi na moto, na mimi na moto utokao kwenye kiti cha enzi cha mwana kondoo, cha mzee wa siku, na mimina, na mimina, na mimina, na mimina, na mimina moto. Anga la Shinyanga, pokea moto, tunakumiminia moto, tunakumiminia moto. Anga na ardhi, anga na ardhi, tamka anga na ardhi, anga na ardhi na mbingu, anga na ardhi na mbingu, tunakumiminia moto, tunakuwekea moto, tunakumiminia moto, tunakuwekea moto popote vilipowekwa viti vya enzi vya shetani aliyewapa waliovikalia, wanaomiliki na kutawala katika anga la Shinyanga, katika ardhi ya Shinyanga na vijiji vyote vilivyopo Shinyanga na mitaa yote iliyopo Shinyanga, katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa roho, natembea na moto wa Yesu, nasambaza moto, nashusha moto, naweka moto, moto wa Bwana usambae, moto wa Bwana uenee. Huo ni moto ulao, ni moto wa ajabu sana, ni moto wenye mamlaka ya kiti cha enzi cha mzee wa siku, na miali ya moto inasambaa, inaenea kila mahali, kata kwa kata, balozi kwa balozi, Shinyanga, kwenye mbingu na ardhi na jua na mwezi na nyota, kwenye miti yote, kwenye milima yote, makaburi yote, nyumba kwa nyumba, balozi kwa balozi, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji. Omba, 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 sambaza moto, sambaza moto uenee, sambaza moto wa kutosha, beba mto wa moto, beba mto wa moto, sambaza, sambaza moto ulao, moto uwakao, mto wa moto, moto ulao, moto uwakao. Mungu wetu ni moto ulao. Huo moto unasambaa. Walipoweka viti vyao, walivyovikalia, walioketishwa na huyo joka, wana wa majoka, matambiko yake, ibada zake, sanamu zake, matunguli yake, vifaa vyake, madhabahu zinazompa uwezo, madhabahu zinazowapa nguvu, mashetani yanayofanya kazi na viti vyote vya enzi vya wachawi, vya waganga, washirikina, kwenye ardhi na mbingu, kwenye mitaa, kwenye maeneo, kwenye vijiji vya Shinyanga na viungani mwake mote, kwenye mashamba, ofisi zote zilizopo, kata zote zilizopo, maeneo yote yaliyopo, ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini, huo moto unaingia ndani ya miili yao, ndani ya vichwa vyao, ndani ya mifupa yao, ndani ya viti vyao, ndani ya nyumba za majoka, ndani ya nyumba za mizimu, ndani ya makaburi yao, ndani ya vikao. Vikao vyote vya waganga vimevamiwa na moto, vikao vya wachawi vimeingiliwa na moto wa Yesu, vikao vya washirikina vimeingiliwa na moto wa Yesu. Kazini kwako, shuleni kwa watoto, huo moto unaenda, huo moto unaingia, huo moto, huo moto, huo moto uteketezao, huo moto unaowaka, tayari kwa kuwaka, tayari kwa kuteketeza, tayari kwa kula, tayari kwa kulamba agano la kiti cha enzi, viapo vya kiti vya enzi, nguvu alizopewa, uwezo aliopewa, kazi aliyopewa, mauti aliyopewa, mateso aliyopewa, hasira aliyopewa, misiba aliyopewa. Naachilia moto, naachilia moto. Rikokokoriba rapandilimandarabasaya rikikikirianderebo ropokorianderebo yandilimandaraba yekorobosha kiriandarabasa yekoroboshenderebe. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, Washa moto, washa moto, huo moto uingie ndani yao. Rimanda ripako lakisema akikinde akarabosenda akikirianda rabashaya. Ninaona moto, mtu mmoja anateketea kwa moto kuanzia kichwani mpaka miguuni, anasema nisaidieni moto, hakuna msaada, lazima awe majivu tu. Anga la Shinyanga limegeuka moto, hewa ya Shinyanga imegeuka moto, mbingu za Shinyanga zimegeuka moto, ardhi ya Shinyanga imegeuka moto kwa ajili yao, kwa ajili yao, kwa ajili yao. Iandarabo shandarabasaya iandarabo korianderebo kikiraka akekendiriba akakarama ekeke asititititi ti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  rikikikikikiki akiki akakakaka okokorikapa asentomaita akaramanderebe. Kazi alizopewa, uwezo aliopewa, nguvu alizopewa, muda wa kazi aliyopewa, washa moto.
Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Acha kuzembea, acha kunyamaza. Anga la Shinyanga liwe moto, liwe moto, liwe moto, liwe moto, liwe moto, liwe moto. Geuza anga la Shinyanga liwe moto na mipaka yake iwe moto, njia zake ziwe moto, barabara zote ziwe moto, mitaa yote ziwe moto, kwenye nyumba zote ziwe moto, kwenye vijiji moto, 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 kwenye kata moto, wilaya moto, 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 ardhi iwe moto, iwe moto, iwe moto, iwe moto, milimani, milima ya Shinyanga iwake moto, iwake moto, geuza iwe moto, geuza iwe moto, milima ya Shinyanga, mabonde ya Shinyanga, moto, moto, madaraja, barabara, roundabout, kwenye maficho, geuza iwe moto, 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 popote walipoweka viti vyao vya enzi, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, achilia wa moto, achilia wa moto, achilia wa moto, moto unawaka, Shinyanga moto, Shinyanga moto, Shinyanga moto, Shinyanga moto, mipaka yake inawaka moto, wilaya zake zinawaka moto, vijiji vyote na kata zote, tarafa zote, mitaa yote, nyumba kwa nyumba, barabara ndogo, barabara kubwa, zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto. Ardhi na mbingu za Shinyanga zinawaka moto, ardhi na mbingu za Shinyanga zinawaka moto. Popote walipojificha, moto unapita, moto unapita kwenye vijito, kwenye mito mikubwa, moto unawaka, moto unawaka madarajani, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, kwa jina la Yesu,
Robo shandarabasaka yamando robo shika, hapata kalika, hapata kalika, hapata kalika, hapata kalika, hapata lalika.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Aliye mchawi, aliye mganga, aliye mwanga, anayeloga, aliyeinua vita kwenye maisha yako, watoto wako, ndoa yako, kazini kwako, hapata kalika.
Moto, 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 moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, kwa jina la Yesu.
Yeye na kiti chake na cheo chake na mamlaka yake na umiliki wake na utawala wake, kuanzia sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na huo moto utawaka ndani yao, utawaka juu yao, utawaka kwenye mbingu, utawaka kwenye ardhi, hautazimika mchana na usiku, kwa ajili yao na ufalme wao na umiliki wao na utawala wao na vitu vyao na maagano yao katika ulimwengu wa roho.
Jesus.
Ninatamka hicho kiti ni majivu, ninatamka huo ufalme ni majivu, ninatamka miili yao imegeuka majivu, mifupa imekuwa majivu, maagano yamekuwa majivu. Tamka neno la majivu, tamka wamekuwa majivu, wamekuwa majivu katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nisikilize kidogo, bado kidogo nitamaliza. Kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo Andika huu mstari. Ufunuo sura ile ya 22 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Ufunuo 22 tafadhali, mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tusome, hakikisha unasoma. Rudia tena. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katikati ya kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo. Weka pause. Viti vingapi? Viwili. Hapa vimetajwa viti viwili. Kiti cha enzi cha Mungu, koma, kiti cha enzi cha mwana kondoo, viti viwili. Haya, kazi yake. Mstari wa pili. Katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwako mti wa uzima uzao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Mstari wa 3. Wala hapata kuwa na laana. Rudia tena, wala hapata kuwa na laana yoyote tena. Kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia. Hapata kuwapo na laana, hapata kuwapo na mauti, hapata kuwapo na umaskini, hapata kuwa na wagonjwa, hapata kuwa na kansa, hapata kuwa na kifua kikuu, hapata kuwa na maradhi, hapata kuwa na laana. Kikiwekwa, laana inakimbia yenyewe, mauti inakimbia yenyewe, kansa inakimbia yenyewe. Lazima, yani chochote ambacho adui alipanda kwenye maisha yetu lazima kikimbie. Hiyo ni moja ya kazi ya hivyo viti. Sasa kiti, kumbuka tulikotoka, kina uwezo wa kuwa juu ya mtu, ndani na ndani ya mtu na nje ya mtu. Juu, ndani na nje. Ndio siri ya viti. Kuna wakati Yesu alisema, kaeni ndani yangu. Huwa unasoma vizuri huo mstari. Kaeni na mimi. Kukaa maana yake wewe unaingia na kiti chako, unaketi ndani ya Yesu. Tuko sawa? Na Yesu anaingia ndani yangu na kiti chake anakaa. Jamani, kukaa ni kukaa. Hakuna anayekaa bila kiti. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Hapata kuwa na laana, hapata kuwa na mapooza, hapata kuwa na mauti, hapata kuwa na kansa, hapata kuwa na umaskini. Sasa namna tunavyoenda, tutaanza kukiweka ndani kiti cha enzi cha mwana kondoo na cha Mungu pamoja. Kwa nini vinawekwa pamoja? Anajua Yesu aliyetuandikia haya maandiko. Amen. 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 Sasa kila tatizo ulilo nalo litamkie kuondoka. Kikisha kaa, hiyo shida lazima iende. Hapata kuwa na, ni lazima sisi tuseme. Kama unaumwa, ukisema na kiweka hiki kiti, kansa ondoka, uwe na uhakika. Sasa ngoja nikwambie, usiombe kwa mashaka, usiombe kwa wasiwasi. Ondoa mashaka. Biblia inasema Yesu akikaa kwenye kiti anatuombea mchana na usiku. Hakuna maombi ambayo hasikii. Amen. Amen. Unataka Bwana akufanyie nini? Ni wewe useme. Kila mtu ana shida yake, hata mimi na ya kwangu. Kwa kuna wakati utatusikia na sisi hatuombi na mic, vitatembea vyombo peke yake, na sisi tunataka kusema vya kwetu. Amina. Amina, amina, amina. Haya, simama sasa. Sasa kama kuna pepo bado liko ndani ya mtu, lazima likimbie. Litapiga kelele na kukimbia.
Kama kuna joka limeng'ang'ana kukaa litaki kutoka, litatoka tu. Amen, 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 amen. Sema, e Mungu, nakushukuru sana kwa kunipa kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo, nami nakiweka ndani yangu jioni ya leo kwa imani katika jina la Yesu. Na kuanzia leo, kila tatizo, kila teso, mauti, laana, mapando yote ya adui, majoka, nguvu za giza, mashetani wote, falme na mamlaka na viti vyao ndani yangu, kuanzia sasa, Biblia inasema kiti cha Mungu na cha mwana kondoo vikiwekwa ndani, laana inaondoka, haitakuwepo tena. Haya, anza kuzungumza na matatizo, zungumza na shida, zungumza na magonjwa, zungumza na kisukari kuondoka, kansa kuondoka, orindiri makanda rabasaka. Oh, pepo la ukichaa, roho ya mauti, laana ya ukichaa, mateso ya aina zote, mauti kwenye biashara, mauti kwenye moyo, mauti kwenye mifupa, mauti kwenye damu, iambie ondoka, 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 niachie mashetani wote, majini wote, laana zote, vifungo vya aina zote ulizokuwa umefungwa kwenye maisha yako, akili iliyofungwa inaachiliwa, mwili uliofungwa unaachiliwa, roho ya utasa inaondoka, roho ya umaskini inaondoka, laana za aina zote zilizowekwa ndani ya maisha yetu. Omba, omba, mbona wewe uombi? Kile unachosema ndicho kinavyotoka, kile unachosema ndivyo kinaondoka, vile unavyosema ndivyo vinavyoondoka, vile unavyosema ndivyo kinachoondoka. Endelea, usinyamaze hata kama nimenyamaza. Ongeza, ongeza sauti ya muziki, ongeza spidi. Weka ndani ya watoto wako, weka ndani ya mume wako, weka ndani ya baba, weka ndani ya mama. Tamka hiyo shida kuondoka, tamka hilo teso kuondoka. Weka, weka, weka huko ndani, tamka hiyo shida kuondoka. Pepo la uzinzi, pepo la ngono, pepo la uasherati, pepo la kuibiwa, roho ya uzinzi, iambie ondoka. Ulevi kuondoka, sigara kumwachia, ugomvi kumwachia. Omba. Oh. Yasetela makapa, yasetela makapaya, yapandiri narabakapa, yamaindaraba, yokokola pa, akikindiri mande, rapapapa, rapapapo, rapopo, shekepata, akikinda makapa, yekekendi makapa, aposheka darabako. Utawala wao unaondoka, umiliki wao unaondoka, laana zao zinaondoka, magonjwa kwa majina yake yanaondoka, yanaachia, yanakuachia, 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 achiliwa. Shederebo, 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 shederebo. Bado, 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 bado. Jiweke ndani ya watoto wako, aliye mzaliwa wa kwanza, aliye mzaliwa wa pili, aliye mzaliwa wa mwisho, rapapapapapapa, rebebebebebebe, walioko nyumbani, walioko sekondari, aliyeko chuoni, akikila pa ashantemaika panda ikikikikila papa. Oh, kinawekwa kwenye biashara yako, kiweke, kiweke kwenye biashara, kiweke kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama. Kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo ninakiweka kwenye familia, ninakiweka kwenye ukoo, ninakiweka kwenye mbingu, ninakiweka kwenye ardhi. Mauti inaondoka, wachawi wanaondoka, laana inaondoka, misiba inaondoka, mapepo Yanaondoka, majini yanaondoka, nguvu za giza zinaondoka, vifungo vinaondoka, makaburi yanaondoka, mashimo yanakuachia, magereza yanakuachia, maumivu ya mifupa yanayoyuka, roho ya kukataliwa inakuachia. Toka, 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 ondoka, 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 achia, toka ndani yao, juu yao, nje yao, kwa damu ya Yesu. Mifupa yako inatiwa nguvu, mikono yako inatiwa nguvu, laana ya mauti inayeyuka kwa jina lipitalo majina yote, kwa damu ya Yesu. Amen. Sikilize kidogo. Naomba wababa wakae, wasimame wamama. Wababa wakae, wamama wasimame, vijana wakae. Aliye yote wa kiume humo ndani akae. Wabaki wa mama tu kwanza. Wahudumu, nione mikono ya wahudumu. Songa mbele kwangu hapa. Wahudumu. Watu wa New Life miongoni huko katikati. Waombaji wa New Life tafadhali, kama tupo, karibu karibu. Songa mbele kwangu hapa. Anza na wamama ili wababa wanisaidie kama kutatokea tatizo, na hao waombaji watanisaidia. Amen. Kwa nini huyu joka anavita sana na akina mama? Kule. Amen. Anza na wamama makusudi kabisa. Kama kuna chochote huko ndani toka. Nimeshaweka kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo. Amen. Kama majoka bado yamekushikilia, kiambie hicho kiti kisukume kila kitu ndani mwako na kukitoa nje. Amen. Amen. Na kukitoa wapi? Nje. Lazima kitoke, vitoke kupitia kwenye kinywa chako, vitoke huko ndani. Kulishwa kwenye ndoto. Kuna waliokula mkaa, kuna waliokula udongo, kuna waliokula nguo, kuna mapepo ya uzinzi, kuna roho nyingi sana, ulevi. Kuna baadhi ya tabia zinashindikanaga kuacha kwa sababu ni za asili, lakini Mungu hashindwi na chochote. Amen. Weka mkono wako kwenye kifua, mwingine weka kwenye tumbo. Nitakupitisha kwenye sala chache, alafu nitakuruhusu tu upumue, utoe hewa kutokea tumboni, kutokea kwenye kinywa. Amen. Huko moto utakitembea hapa. Kwenye hicho kiti cha Mungu kuna moto. Kwenye kiti cha Yesu kuna moto. Amen. Sema Bwana Yesu, fumba macho. Bwana Yesu. Bwana Yesu, Baba wa rehema, kwa kiti chako kilichoko ndani yangu, kiti cha Mungu na cha mwana kondoo, kuanzia sasa kifanye vita na mashetani wote na majini wote na majoka wote, tabia zote, laana zote zilizoko ndani yangu, ndoto za kulishwa, ndoto za kula na mambo mengine yaliyopita kwenye maisha yangu, damu zilizomwagika. E Baba, kuanzia sasa ile pumzi ya uhai ulionipa na igeuza iwe moto, na igeuza iwe moto ndani yangu, na igeuza iwe moto, ule moto utokao kwenye kiti cha enzi utembee ndani yangu na kusukuma laana kutoka, mauti kutoka, mapepo kutoka, majoka kutoka, vifungo kutoka, Haleluya. Haya, anza kupumua, fanya. Endelea, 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 endelea. Ndio, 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 ndio. Hicho kiti kinaondoa hilo joka, linapigwa. Ulicholishwa kwenye ndoto, toka! Hiyo laana, hiyo laana, hiyo laana, hilo pepo, hilo jini, roho ya uzinzi, chomoka, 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 toka, toka, toka. Roho ya uchungu, kutokusamehe, roho ya kukataliwa, hiyo, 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 hiyo. Ndio, ndio, endelea, endelea. Waliolishwa kwenye ndoto, waliokula udongo, aliyekula unga, aliyekula mkaa, laana ya mauti, kila akibeba mimba zinaharibika, roho ya utasa, roho ya kukataliwa, chomoka. Usinyamaze, unabandikiwa mikono. Waombaji pita, weka mikono, weka mikono, kemea, kemea, mkono kwenye kichwa, mkono kwenye tumbo, kemea, kemea kilichoko huko ndani, kemea hilo pepo, kemea hiyo nguvu, kemea hiyo roho, kemea hiyo laana. Hicho kiti kinasukuma majini nje, kinatoa mapepo, kinatoa laana ndani ya mwili wako, ndani ya moyo wako. Fire! Ndio, vinatoka, vinatoka, vinachomoka ndani ya mama, vinatoka ndani yao. Achia, achia, toka, toka roho ya uchungu, uchungu, uchungu wa kuachwa, uchungu wa kusemwa, uchungu, uchungu, mauti na mateso vilivyoinuliwa kwenye maisha yako, chomoka. Ndio, ndio, kemea, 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 chomoka, chomoka, chomoka ndani yake, toka, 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 toka. Ndio, ndio, acha vitoke, acha hiyo sumu itoke, acha hiyo laana itoke, acha hilo jini litoke, chomoka, chomoka, chomoka. Ndio, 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 kwenye kifua, kwenye kifua, kwenye kifua, kwenye moyo, kwenye nafsi, chomoka, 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 chomoka. Hicho kiti kimeinuka, kinapambana na huyo joka. Hicho kiti kimeinuka, kinapambana na laana. Hicho kiti kimeinuka, kinapambana na pepo la zinaa, pepo la ukahaba, pepo la umalaya. Leta mbele huku, leta mbele huku. Anayepata shida sogeza hapa katika ulimwengu wa roho. Toka wewe, chomoka ndani ya mwanamke. Haraka, haraka, chomoka, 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 achia, achia maisha yake. Leta mbele huku. Toka, mwachia huyo mwanamke, mwachia huyo msichana, achia miguu, achia kibali chake, achia hiyo ndoa, achia hiyo nafsi.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo.
Toka, toka. Ndio, endelea, endelea.
Shakorobosaka karobosaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kiti cha enzi kilichokaa ndani yako kwa damu ya mwana-kondoo tunakivunja, kivunjike, pasua, toka kwa damu ya Yesu.
Vunjika, bomoka, poromoka, vunjika, bomoka, poromoka.
Mauti na joka, vifungo kwa damu ya Yesu, toka, achiliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Rapako, rapako, ripako, toka kwa damu ya mwana-kondoo. Hicho kiti kipasuke, mauti toka, joka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Piga, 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 pigwa, pigwa. Ilo pepo, ilo chini, pigwa. Kiti cha enzi cha Yesu, kiti cha enzi cha Mungu, pigana, pigana na hiyo laana, pigana na hicho kiti, piga, piga ndani yake, aachiliwe.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaua huyo joka, tunaiondoa ya mauti, toka ndani yake kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakiondoa, tunakiondoa, tunapiga hilo joka, mauti yake, uharibifu wake, toka kwa jina la Yesu,
I set you free now in the mighty name of Jesus Christ. Bibi Maria njoo huku mbele. Bibi Maria njoo huku mbele. Bibi Maria njoo huku mbele. Bibi njoo huku mbele. Bado tunaomba muongeze spidi.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ewe joka na mauti yako.
Tumewekea mikono wachache bado upande huu.
Kiti cha enzi tunakipasua, tunakivunja, tunakipasua, tunakivunja, toka kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka, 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 achiliwa huru kwa jina la Yesu.
Endelea, endelea, endelea.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka kila roho ya mauti, haribifu, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo.
Usinyamaze.
Haya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, roho ya mauti iliyo ndani yake huyo joka, uharibifu, kiti cha enzi tunapasua, tunavunja, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka, chomoka, chomoka, chomoka kwa damu ya mwana-kondoo sasa hivi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo.
Kemea, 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 kemea. Kemea. Kemea pepo. Kemea pepo. Kemea pepo. Kemea pepo. Kemea pepo. Kemea pepo. Kemea, kemea, kemea. Mauti iondoke, laana iondoke, mateso yaondoke.
Rapako rabasaka,
Sogeza mbele anayepata shida.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na hai.
Pambana, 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 kemea, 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 kemea.
Chomoka, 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 joka, joka, kiti cha enzi, pasuka, vunjika, haribika, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo na Nazareti hai.
Kiti cha enzi cha mwana-kondoo kina kiko ndani yako, kinabomoa hiyo nguvu. Moto wa damu ya Yesu, nguvu za giza, haya yeyuka, toka ndani yake. Nguvu za giza kwa jina la Yesu, yeyuka, toka ndani yake. Fire! Ongeza spidi kama kule nyuma bado. Sogea upande huu tafadhali. Kwa jina la Yesu, uzao wa mwanamke huyu uachiliwe. Ndio, ndio, kila laana, kila nguvu, no, go, chomoka, chomoka, chomoka. Aina zote za magonjwa yayuka, achia mwili wa mwanamke.
Jina la Yesu, jina la Yesu, tunaachilia moto katika ulimwengu wa roho.
Wahudumu tafadhali pita upande huu.
Jina la Yesu, tunaachilia moto, hewa iwe moto, hewa iwe moto, iwe moto, kiti cha enzi pasuka, vunjika, pasuka, vunjika, mauti toka, toka, toka kwa damu ya mwana-kondoo, vifungo katika, haribiwa, toka kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, uwe huru katika jina la Yesu.
Ndio, damu ya Yesu na moto. Hicho kiti kilichoko ndani ninakiagiza, fanya vita na laana, fanya vita na mauti, fanya vita na mateso. Chomoka ndani ya mwanamke kwa damu ya Yesu. Haya, achiliwa, achiliwa. Mauti, mauti na mateso ndani ya mwanamke huyu, mauti na mateso, moto, moto, moto juu ya hiyo laana, juu ya hicho kifungo kwenye mikono, kwenye miguu, tumbo la uzazi, toka!
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, mauti na uharibifu, pando la mauti toka ndani yake, kiti cha enzi pasuka, vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila vifungo vikatike na kukuachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mauti na uharibifu. Haya, achia, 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 nenda, nenda, achia, nenda, nenda, toka! Wewe, wewe unaitesa familia hii, pigwa, pigwa, pigwa!
Rapako rabasa ribokosa rapako shanda rabako rimanda rabakora, kwa damu ya Yesu, kiti cha enzi kipasuke, kivunjike, toka, toka ndani yake, mauti na uharibifu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, achiliwa, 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 uwe huru kwa jina la Yesu.
Mateso na uchungu vilivyoinuliwa vinadondoka, vinakuachia, vinadondoka. Fire, fire, fire! Pigwa, achia, achia huu mwili, achia in Jesus mighty name. Shule yake iachiliwe, shule yake iachiliwe, na atafika chuo kikuu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo.
Shakaraba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunavunja hivyo viti vya enzi, uharibifu, mauti, pasuka kwa jina la Yesu.
Mafanikio yake na baraka yake na ndoa yake, watoto na wajukuu katika ulimwengu wa roho waachiliwe. Kiti cha enzi cha mwana kondoo, cha mwana kondoo, cha mwana kondoo, cha mwana kondoo kifanye vita na hayo mapepo.
Tunakuwekea kiti cha enzi cha mzee wa siku katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, tunaachilia moto katika ulimwengu wa roho. Tunaketisha kiti cha enzi cha mzee wa siku kwa damu ya mwana-kondoo, kipige kila kiti cha enzi na majoka na mauti na uharibifu na mateso na magonjwa, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Kwenye kila malango tunapiga hivyo viti na uharibifu na majoka yake na mauti yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunakuachilia uwe huru kwa damu ya Yesu.
Kiti cha enzi cha mwana kondoo, fanya vita huko ndani, fanya vita ndani ya huyo mwanamke, piga hilo chini, piga hilo pepo, piga hiyo laana, piga katika ulimwengu wa roho, piga, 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 piga.
Shandarabako, rapako rasaka, riamandarabako, kuramasika, kandarabakura, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, riko taidarasira repekura mandira kandaribo shekekendria shandarabako shendiri kata rikokosha raiteka raitaira, kwa jina la Yesu, pasuka, vunjika, pasuka, vunjika.
Mauti, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. You are free in Jesus name.
Korianda Rapasaya. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Subiri kidogo. Kwani upande huu wameguswa, upande huu wamepita, upande huu umesahaulika. Waombaji tafadhali, upande huu, jina la Yesu, wekea mikono upande huu huku, kwa damu ya Yesu. Upande huu fumbeni macho tafadhali. Nguvu ya Mungu iko ndani yako, uweza wa kimungu uko ndani yako, huku tayari, huku mwisho huku, uweza wa Mungu uko ndani yako. Kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kiko ndani yako. Mauti inapigwa, pigwa ndani ya mwanamke huyu. Chomoka, toka katika ulimwengu wa roho. Achia hiyo nafsi, achia mwili wake, achia moyo wake, achia ufahamu wake, achia, toka, chomoka katika ulimwengu wa roho. Usikae na mtu mmoja kwa muda mrefu tafadhali. Wale tuliokaa, kamata sadaka. Kemea bado, kemea, kemea, kemea hilo pepo. Kiamrisha hicho kiti kilichoko huko ndani, kitoe nje hilo pepo, toa nje huo laana, toa nje hicho kifungo, toa nje huo uchungu, toa nje hilo pepo, toa nje hilo joka, lipigwe. Pambanisha, wapambanishe na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo. Achia tumbo la mwanamke, achia nywele zake, achia kitovu chake, achia nafsi yake. Chomoka, mauti na uharibifu, pigwa ndani ya wamama hawa.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kiti cha enzi cha mzee wa siku kipige viti vyote vilivyo ndani yake. Mauti na uharibifu, pigwa, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uachiliwe huru, uachiliwe huru. Hicho kiti kipige viti vyote na mauti zake, uharibifu wake, mateso yake, maagano yake, yapigwe, yapigwe, yapigwe kwa jina la Yesu. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kiti cha enzi tunakiinua, kilicho ndani yako kishughulikie viti vyote vya mapepo na majini, wachawi na waganga, vipigwe, vipigwe, vipigwe na mauti yake ing'olewe na kuondolewa na kutolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, na mapepo yatoke ndani yake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia damu ya Yesu na kukiinua hicho kiti cha enzi cha mzee wa siku kilicho ndani yake, na kiamuru sasa kupigwa vitu vya enzi vya wachawi, waganga, washirikina, wataabishaji na vifungo vyao na mauti yao. Kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, moto katika ulimwengu wa roho.
Tusimame na sadaka.
Hicho kitu na kiinua kiti cha enzi cha mzee wa siku kiinuke sasa, kipigane na hivyo viti, pasuka, kipasuke.
Piga, piga hiyo laana, piga hiyo mauti, piga hiyo madhabahu, piga hiyo roho, roho ya uzinzi na ukahaba, toka
Kiti cha enzi cha mganga, cha mchawi, cha mshirikina, kipigwe, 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 pasuka, vunjika, mauti, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.